Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, it's another beautiful day for beautiful updates na mimi ndo Danzo Man Man Updater kwa kila siku kutokea SamMisago Updates. Well, kama unatumia Instagram, and of course utakuwa unatumia Instagram, right? Yes, utakuwa ulikutana na zile picha zinazomwonyesha mtangazaji Ben Kinyaiya akiwa amekula suti yake moja kali sana, afu kuna bidada amekula zake shela, ikiwa inaashiria kwamba amefunga ndoa, lakini ndoa ambayo ilikuwa inaonekana ni ya bomani, kwa sababu nyuma kule kulikuwa kuna bendera ya Tanzania, kwa maana kwamba haikuwa kanisani wala haikuwa misikitini, kitu ambacho kilisambaa sana na kilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanajiuliza Ben ameoa? Wadaku wakadai kwamba yule mama ni mtu mzima kidogo, amekuwa, unajua Alafu anaishi kule ambako anaishi Malkia Elizabeth Uingereza. Sawa? Yes. Well, lakini pia wakawa wanasema kwamba wengine pengine Ben Kinyaiya amemchukua huyu bidada na kuoana naye kwa sababu ana mtonyo mrefu, ana doo. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni baada ya Ben Kinyaiya kukataa na kupinga kabisa kwamba zile picha sio za kwake. Hivi inawezekanaje? Yaani picha ni za kwako, zinakuonyesha wewe, alafu unasema sio wewe. Like serious? Well, wakati akiwa anafanyia mahojiano na Sudi Brown kwenye segment ya U-Heard kutokea XXL ya Clouds FM, alidai kuwa yeye hafahamu chochote kuhusiana na hizo picha. Wakati Sudi Brown pia alimwambia, si nilikuwa na wewe na ulikuwa umekula zako suit, afu yule bidada amekula zake shela. Lakini no way, Ben alisema kabisa pengine wewe hauna macho mazuri ya kutazama kwa sababu mimi sio yule mtu ambaye ulikuwa ukimtazama. So ni kitu ambacho kimeenda sana viral sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiwa wanashangaa kwamba inakuwaje Ben Kinyaiya amekataa na kudai kuwa yeye hajafunga ndoa, hana mpango na hatarajii. Lakini pia watu wanavyodai kwamba ameoa sio kweli. What do you have to say? Drop your comments, tunapita nazo in day one. Na ili tuendelee kukupa update zetu na uzienjoy, hakikisha una subscribe, unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe hapo chini, alafu unabonyeza kialama cha kengele ambacho kinafuata baada ya kubonyeza subscribe. Tembelea fanpage zetu ya Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni your man man updater Danzo kutokea SamMisago Updates, and this is SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.